Yes, on to the next one. Pia tuko na mtumishi wa Mungu anajulikana kama Kibonge wa Yesu. Huyu pia naye alipata nafasi ya kuhudumu kwenye tamasha la Mtoko wa Pasaka pale Superdome Masaki tarehe 31. Sasa bwana, kwanza tunatamani kufahamu kwa nini Kibonge wa Yesu? Unajua kwa mara kwanza ukisikia hili jina lazima ujiulize Kibonge wa Yesu, why Kibonge wa Yesu? Lakini pia anatuelezea experience yake ya kuhudumu kwenye tamasha la Mtoko wa Pasaka. Alionaje mapokeo, watu walioshiriki na vitu vingine kama hivyo.
Bwana, kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya hili jina la Kibonge wa Yesu. Nilitunukiwa mnamo mwaka 2013 nikiwa nyumbani kwetu huko Mbeya. Wanafunzi wenzangu wakanitunuku na nilikuwa mnene sana. Lakini actually mimi ni kibonge wa Yesu rohoni. Yeah.
Okay.
Maana wakisema vibonge wapite, mimi pengine naweza nisipite. Kuna watu ni wanene sana sana, yes, yeah.
Maanake tulianza huduma since tuko shule.
Yeah.
Maana wakakuita Kibonge wa Yesu.
Kabisa, yes.
Okay.
Naam.
Sawa. Tulipata nafasi ya kushiriki Mtoko wa Pasaka kwa mwaka wa 2024. Natamani nisikie experience yako. Mapokeo ulionaje, lakini pia for the first time wanakualika bwana, tunatamani kuwa nawe Kibonge wa Yesu kushiriki huduma hii ya ibada ya Mtoko wa Pasaka. Kwako ulipokeaje? Roho Mtakatifu alizungumza kitu gani ndani ya moyo wako?
Kwanza kabisa nilikuwa excited, lakini nikamshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi na kibali. Wapo waimbaji wengi wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, lakini mimi kuwa mmoja kati ya waalikwa ni neema kwa kweli. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi ile. Yes, na mapokeo yalikuwa makubwa sana, yani tofauti na vile nilivyotarajia.
Sawa, mapokeo ulionaje?
Mungu alifanya zaidi, yani zaidi kabisa, alifanya sana.
Tuna wimbo sasa hivi nadhani kwa neema, eh? Unaitwa Neno Moja, oh sorry, Neno Moja ambao tayari uko.
Neno moja.
So far project inayofuata kuna chochote kile ambacho kinakuja sasa hivi?
Watu wakae tayari. Kuna collaboration nyingi zaidi ya 2 na zitakuja hivi karibuni. So watu waendelee tu kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Kibonge wa Yesu. Ninaamini hizo kazi zitafanyika baraka sana kwenye maisha yetu sote.
Kwenye ibada ya Mtoko wa Pasaka, wakati Kibonge wa Yesu anaendelea kuhudumu pale anaimba, moja kati ya watu ambao walikuwa wanavutiwa sana na performance yake alikuwa ni Diamond Platnumz. Yaani alikuwa anaonyesha kabisa hisia zake kwamba kuna namna ana enjoy performance ya Kibonge wa Yesu. Sasa bwana, baada ya tamasha la Mtoko wa Pasaka, Diamond Platnumz alimDM Kibonge wa Yesu na kumwambia kwamba hongera sana, unafanya kazi nzuri, nimependa kile ambacho unakifanya, unaimba vizuri, nyimbo zako nzuri na utafika mbali. Na kama una jambo lolote lile ambalo utahitaji support kutoka kwangu au kutoka kwenye media yangu, then tell me, mimi nitakusupport na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiko hakikuwa kitu kidogo kwa Kibonge wa Yesu, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anakuambia hakulala. Ilikuwaje? Haya, Kibonge wa Yesu.
Kikubwa ninachoamini ni kwamba na ninachomshukuru Mungu kwamba Mungu anajibu maombi, kwa sababu mziki wangu kufika mbali inaonyesha ni mziki unazidi kufika mbali zaidi, na kitu ambacho tunakifanya ni kwamba ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu ni kwa kunipa nafasi, lakini pia kufanya hiki kitu ambacho kipo ndani yangu kitambulikane zaidi. Unaona, kwa sababu the more unapokutana na watu wakubwa ndivyo kitu ambacho kipo ndani kinazidi kuwa kikubwa zaidi pia. Kwa hiyo binafsi sichukulii kawaida, nachukulia kwa uzito sana sana kuongeza shabiki, lakini pia kuwa karibu na brother, as you know, ni mtu ambaye anatambulisha Africa. So yeye ni moja kati pia ya nembo ya Africa. Yes, yeah. Yes, ambacho ni kitu kikubwa. Yaani kati ya wale watu 1000 kadhaa aliowafollow Diamond na mimi kuwepo pale sio kitu kidogo. So ni kitu ambacho yani kama unaona kuna post niliandika nikasema ni kwanza nilivyo chat naye tu nilikosa usingizi actually, unalala kama hivi nipo ndotoni au. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu sana kwa nafasi na kwa kibali. Yes, yeah.
Matokeo ya haraka haraka ambayo umeyaona baada ya posti yako, baada ya chat yako na Diamond, baada ya kutamka kwamba ni shabiki yako, nini ambacho kimeongezeka kwa haraka haraka pengine labda?
Kitu kikubwa watu wameongezeka, yani familia imezidi kuongezeka, lakini pia trust pia imeongezeka. Kwa hiyo kuna watu walikuwa hawaamini lakini wanazidi kuamini, unaona eh? Kuna watu hawawezi kuamini mpaka waaminishwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Okay. Mipango ni nini sasa? Ameshakupa nafasi ya kukusupport, mipango ni nini?
Mipango mkubwa ni kutoa kazi. Yaani kikubwa ni kazi, na kwa sababu kama alivyosema he's ready kunisupport, lakini namshukuru Mungu pia kupitia media Wasafi imekuwa ikinisupport before, yani muda mrefu sana tangu naanza. Kwa hiyo support imeshaanza muda mrefu, so huu ni uendelevu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hii nafasi ya ajabu. Mungu amekuwa mwema sana kiukweli, yani mpaka nakuwa nakosa maneno mazuri ya kusema mbele za Mungu wangu.
Mungu amenitoa mbali. Yaani hii ni moja kati ya hatua kubwa kwenye maisha yangu. Yaani na ile chatting kwa kweli naenda taifanyia picha mbao, nitapamba pale chumbani kwangu ili niwe naiona. Na tangu nime kunifollow kwa sababu alinifollow my brother Diamond, lakini pia Gerson Msigwa walinifollow kwa pamoja, walipishana dakika moja. Kwa hiyo yani sasa nikikaa studio yani kuna namna unaimba yani kwamba natakiwa niimbe. Unajua? Yes, yeah.